Pia nimepigiwa simu hata na viongozi wa chama ambao hawaelewi nini kinaendelea. Nimeongea pia na waheshimiwa wabunge wenzangu, nimeongea pia na viongozi wa serikali. Lakini kabla ya kuanza kutoa maelezo, hichi kitabu ni kimeandikwa Uongozi Wetu na Hatima ya Tanzania. Kinazungumzia mambo mengi ya baba wa taifa. Kwenye ukurasa wa 4 anasema ignorance is bliss, yani ujinga ni baraka. Akimaanisha kwamba lazima tupige vita ujinga. Watu wakishaelimika manake watatambua haki zao, lakini vile vile wataweza kujisimamia. Lakini kwenye ukurasa wa 75 anasema hatuwezi kuachia utamaduni wa uoga ukawa ni mbinu au sifa mpya ya uongozi. Lakini kwenye kitabu chake pia Mwalimu Nyerere cha historia kwenye ukurasa wake wa 8 ukurasa wa 9 anasema hakuna serikali popote duniani inayoendeshwa bila miiko. Maana yake kile kinachofanyika kwenye serikali kuna miiko, kuna taratibu, ndio maana hata pia viongozi wanakula viapo. Lakini kwenye hotuba zake mbalimbali na hasa hotuba ambayo alitoa mwaka 82 anasema dunia inabadilika kwa haraka sana, yanahitajika mawazo mapya na mbinu mpya kupambana na mabadiliko hayo ikiwa tunataka mambo yetu yafanikiwe. Na hiyo hotuba alitoa katika mkutano mkuu wa maalum wa CCM mwaka 85 tarehe 3. Yako mengi, hizi zote ni hotuba za Mwalimu Nyerere ambazo amezungumza nyakati mbalimbali, na mimi ni mjukuu wake mzuri, huwa nasoma vitabu vyake na vinasaidia mambo mbalimbali. Lakini niseme tu kwamba maswali ambayo umeuliza na maswali ambayo pia wananchi na watu wengine wengi wanauliza, chanzo chake ni kimoja tu, kwamba kule jimboni kwangu kuna mgogoro wa hifadhi ya Serengeti, na mgogoro huu umeanza mimi sijazaliwa, ni mgogoro wa muda mrefu, na ni wananchi wanabishania mpaka ambao unatambulika na Senapa, yani Serengeti National Park, unatofautiana mawazo na uelewa wa wananchi katika eneo hili. Kwa hiyo nimekukuta umekuwa muda mrefu na umesumbua kwa kweli muda mrefu sana, na umekuwa na makovu katika eneo hili. Kuna watu walipoteza maisha, huu ndio ukweli, na kuna watu ambao wamepoteza mifugo yao, kuna watu wamepoteza nyumba, mazao. Kwa pale ukienda kwenye ukanda ule wote, kuna watu ambao utakuta kuna wajane wengi sana. Nimewahi kuzungumza bungeni, huwa narudi mara kwa mara. So ni kitu ambacho nakijua, na matendo mengine yalifanyika mimi nikiwepo, na wako ndugu zangu waliuawa katika mambo ya uwindaji na vitu vingine. Kwa hiyo mimi nafahamu kwamba hayo madhara yapo na hiyo shida ipo muda mrefu. Kwa hiyo sisi sio jambo jipya. Na ndio maana hata mimi wakati nagombea mwaka 2020, mojawapo ya hoja kubwa ya kata hizo za Nyanungu, kata ya Goronga, kata ya Nyarukoba, kata ya Kuyancha, kata hii ya Kemambo ambayo ina include na Matongo. Maana yake unazungumza tarafa ya Ingwe ambayo ina kata 10. Yaani karibu kile kijiji kimeguswa na madhara ya mgogoro wa hifadhi ya Serengeti. Kwa unapozungumza hizo kata 4, unazungumza kata 10 kwa ujumla wake. Kwa sababu jamii ni moja, kuna mwingiliano mkubwa sana. Sasa ahadi kubwa wakati ule wa uchaguzi ilikuwa ni kwamba wananchi wakituchagua Chama cha Mapinduzi, na hasa mimi mbunge wakati ule alikuwa mgombea urais na madiwani wa CCM, na walianza 2019 wenye viti wote wa vijiji pale na vitongoji ni wa CCM, na 2020 wakamalizia safu nzima, na tukaunda halmashauri. Kwa halmashauri ambayo ina kata 26 ni kata moja tu ambayo ipo Chadema. Kwa hiyo tunapozungumza mbunge ni mimi pale wa CCM, mwenyekiti wa halmashauri makamu wake ni wa CCM, wenye viti wa kamati ndogo ndogo zote za halmashauri ni wa CCM. Kwa hiyo hakuna namna ambayo CCM inaweza kujitoa katika lawama ambazo tukishindwa kutekeleza ahadi ambayo tulitoa kwa wananchi. Hakuna namna kuweza kujitetea. Haipo, kwa sababu hakuna kisingizio kwenye vikao. Kama ni kamati ya siasa tunakaa, ni watu wa CCM watupu. Kama ni halmashauri tunakaa mtu mmoja tu ndio wa Chadema. Kama ni vikao vya ulinzi na usalama, DC ni wa CCM. Ukienda mkoani RC ni wa CCM. Kwa hiyo hakuna namna ya kukwepa kwamba tuliahidi mgogoro ambao tutafanyia kazi halafu usifanywe kazi. Kwa hiyo hawataweza kujitoa kwamba ufahamu kwamba wafahamu. Lakini hapa katikati kumeendelea pia kuwa na matukio mengi. Mara ng'ombe zinakamatwa, ng'ombe zinataifishwa, nyumba zinachomwa na watu wapo walemavu. Na kimsingi niseme hata hiyo hifadhi ya Serengeti ambayo inasikika duniani, tukichukua matendo ambayo wamekuwa wakifanyia watu wa Tarime, haipaswi kupata hiyo sifa. To be frank, yani hiyo sifa ya hifadhi ya Serengeti kwamba ni nzuri duniani, tukiamua kuchukua matendo yote yale tukaiweka hadharani kwa Tanzania na dunia, maana yake ni kwamba ile hifadhi haina hiyo sifa, kwa sababu haiwezi kuwa inaumiza watu halafu inapata sifa duniani. Sasa tunasema kama Watanzania lazima tuwe na uzalendo. Tumetumia njia za kistaarabu sana kujadiliana, kuzungumza, kuwasihi viongozi, kuwaengage. Kwa mfano nilipomaliza tu uchaguzi 2020, niliandikia barua Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nikamwambia jimbo la Tarime vijijini kuna kelele, kwa sababu ukianza kutoka kata hizi za Mwema mpaka Nyanungu kuna shida ya mpaka wa Sirari. Maana yake kuna makovu ya watu, watu wamekamatwa, vijana wamenyang'anywa pikipiki, wengine wamepigwa na marungu, vitu vya namna hiyo. Na kuna magari maalum ya kushughulikia watu kule, kitu ambacho maeneo mengine ya nchi hii hayupo utaratibu huo. Lakini vile vile ukienda kwenye hifadhi hiyo ndio kuna makovu ya muda mrefu, ukaja kuongeza hapa Nyamongo ambako kuna fidia ama hayo yote, kwa mfano mpaka wa Sirari, mbunge hana uwezo nao kuzungumza hifadhi ya Serengeti kutotoa mgogoro, mbunge hana uwezo nalo. Ukija kwenye hifadhi kwenye fidia ya Nyamongo, ardhi ile ni ina adhabu chini, fedha ni kidogo, milioni 5 analipwa, wakati mwingine kuna ugomvi kama hivi, kuna makovu pale mengi sana. Sasa ukiyajumuisha hayo, maana yake siasa lazima itakuwa ngumu. Sasa kinachofanyika ni kwamba niliandika barua ya malalamiko haya, sijapata majibu na majibu hayatoka. Badala yake madhara yamekuwa yakiongezeka. Kwa hiyo tumezungumza huko kote, nimelalamika mpaka bungeni, zikaundwa tume ambayo nasubiri majibu mpaka leo majibu hayajaja. Labda spika anaweza kuwasaidia Watanzania na watu wa Tarime kwamba yale majibu kwamba watu hawajaua Serengeti, Tarime na Serengeti, kwa maana hifadhi ya Serengeti kule, hivi majibu yako wapi? Hayo Mheshimiwa Tulia daktari ndo anayo hayo. Lakini nimezungumza, kazi yangu ilikuwa ni kuwasilisha, ilifika. Sasa hapa katikati alienda mkuu wa mkoa akafanya mkutano kule Nyanungu akiongozana na viongozi wa chama na serikali kwa maana wilaya na mkoa. Wakatoa kauli zenye utata kwamba wale hata zile ndizi ndizi ambazo wanalima pale ni kama hazina maana. Eneo lile ni potential, wanaweza kujenga hoteli za kitalii. Wanazungumza wao, na bahati mbaya hakuna mwananchi aliyeruhusiwa kutoa maoni. Watu walikuwa wanatega masikio wanasikiliza ni kitu gani kinazungumzwa. Tunapoambiwa kwamba hapa kulima lima ndizi hazitusaidii sisi, miaka yote tumeishi na hizo ndizi. Lakini kusema anajenga hoteli za kitalii, nani anajenga? Ni wananchi au ni serikali au ni SENAPA? Ikabaki na utata. Wakafunga mkutano wakaondoka. Walipomaliza ule mkutano ni mwezi uliopita, maana yake wapinzani wakafanya mkutano pale, wakawaambia wananchi kwamba huyu mbunge mlimchagua, tulimtumia tumbo, hawezi kuwasaidia kwa sababu ni wa CCM, na ma CCM wenyewe wamekuja hapa, mwenyekiti wa mkoa ametoa kauli mbovu, mwenyekiti wa wilaya ametoa kauli, RC ametisha watu, kwa nyie mlishauzwa. Ndio maana mnataka muondoe hapa kama watumwa ili wajenge hoteli za kitalii na watamiliki wao wenyewe. Wananchi wakabaki na hiyo sintofahamu. Mimi nimetoka hapa bungeni nikaenda kwa mkuu wa mkoa, nikazungumza naye nikamwambia, mbona kuna malalamiko sana ya watu wangu. Tukazungumza naye, lakini watu wakasema, wakaniuliza, hebu waambie wanasema nini, wanalalamikia nini? Nikamwambia tangu mgogoro umekuwepo, wananchi wale hawajawahi kusikilizwa. Yaani kwamba kiongozi wa serikali akaita watu kikao cha ndani, hata viongozi wale wa kimila, wazee wa mila, wazee wa stafu, viongozi wa chama wakazungumza tu, hata kama ni mawazo ya kijinga wasikilize. Hawajawahi kusikilizwa. Ile viongozi wakaenda pale, ile mizinga ya bunduki, wana magari mengi na vitisho, tukubaliana. Nikamwambia, kwa hiyo nikamwambia nini ili tusigombane na mkuu wa mkoa. Akaniambia nenda waahidi kwamba hakuna beacon ambayo itawekwa bila kuwashirikisha wananchi. Kwa hiyo tumeongea na DC, tumeongea na RC, tumeongea na katibu tawala wa wilaya na mkoa, tukakubaliana. Mimi nikaitisha mkutano wa hadhara the same way hapo Nyanungu. Tukazungumza na wananchi, nikaahidi kwamba mkuu wa mkoa tumekubaliana naye kwamba msiogope, zile kauli zilitoka hapa zile mkanganyiko, mtakutana kwenye vikao, watakuja wataalamu wa maliasili, watakuja wataalamu wa ardhi, mtakaa kwenye kikao cha ndani, kama kuna maswali, kama kuna sintofahamu, kama kuna ufafanuzi, mtajadiliana. Baada ya kukubaliana, tutaenda kuonyeshana beacon. Na hizo beacon wanazungumza hapa, hii ndio GN ya mwaka 68 ndio ambayo inabishaniwa. Ndio maana nasema huu mgogoro upo kabla sijazaliwa.
Kwa mimi sikuwepo miaka hii. Sasa baada ya kwenda nimetoa ahadi pale kwa makubaliano na mkuu wa mkoa. Mimi juzi nimeenda kwenye ziara, mwenyekiti wa wazazi taifa amefanya mkutano Tarime mjini, nikaenda nikashiriki mkutano. Nimeondoka nikiwa Mwanza airport saa 6 usiku, nikapata message katibu wa wilaya ananiambia, ananipa taarifa kwamba tulikuwa tufanya kamati ya siasa Jumatatu, lakini mkuu wa mkoa anaenda Nyanungu kuzindua uwekaji wa beacon, kwa kamati ya siasa tutafanya Jumanne. Nilikuwa naarifiwa kwamba mkuu wa mkoa anaenda Nyanungu, eneo ambalo nasema lina mgogoro tangu mwaka 68. Anaenda kuzindua uwekaji wa beacon, na kwa hiyo zoezi la kuweka beacon litaendelea. Mimi nilipo asubuhi yake nikampigia simu mkuu wa mkoa, nikamwambia nilipokuja kwako tulichokubaliana ni kwamba niende kuambia wananchi kwamba msubiri, tutafanya vikao, mtashirikishwa kabla ya kwenda kuweka beacon. Sasa kwa nini umeniambia nimeenda kutoa kauli ambayo ni ya uongo mbele ya wananchi, alafu wewe unaenda kuzindua beacon kesho na mimi sipo na hamjanialika? Lakini nilipompigia simu mwenyekiti wa kijiji akaniambia yeye yuko Butiama amefiwa mtoto dada yake na walikuwa wanazika jana. Nikaongea na diwani akaniambia na mgando yuko mgonjwa yuko Bugando, na mpaka leo asubuhi ananiambia yeye hakupata mwaliko wote ule. Viongozi wa chama hawakualikwa. Bado nikaongea mpaka kina Sagini naibu waziri, nikaongea na waziri mkuu, nikawaambia kwamba pale kuna mgogoro, lakini kata zingine zipo ambazo wananchi walishashirikishwa wakaridhia. Kwa nini wasianze kuweka beacon kule? Wanaenda kulazimisha kuweka beacon ambako viongozi hatupo, hatukuwashirikisha wananchi, ambako wameshawatamkia kwamba wanajenga hoteli za kitalii. Kwa watu wanaamini kwamba ile eneo limeshauzwa, wale wananchi wanataka waondolewe kwa nguvu ili waliuze, kwa sababu ni view nzuri kwenda kwenye hifadhi ya Serengeti, ili watu wakimbizwe katika eneo lile. Lakini pamoja na hayo, nilipoongea na mwenyekiti wa wilaya ya Tarime, wameenda kufanyia kikao kwenye hifadhi ya Serengeti ambako ndio kwenye mlalamiko. Yaani wananchi wanamlalamikia Senapa, kuna ugomvi kati ya wananchi na Senapa, lakini hawa mkuu wa mkoa na wenzake wanaenda kufanya kikao kwenye ukumbi ambao umeandaliwa na mlalamikio mojawapo katika pande mbili zinazosigana, lakini huyu ndio ameandaa chai, huyu ameandalia ukumbi, na huyu anaweza akatoa hata posho au chakula. Ndio tafsiri. Na wananchi pale hawapo, hawana uwakilishi wowote ule wa kijamii. Na mimi mbunge sikuwepo, jana asubuhi saa 1 ndio nimeingia hapa Dodoma. Lakini nimetumia mbinu zote kuongelea kwamba hilo zoezi lisimame, waanze kule ambako kuna mgogoro. Akasema anaenda na mwanaume asogee. Hata mwenyekiti wa CCM wilaya aliposimama kutoa hoja, aliwaambia waandishi wa habari, habari msitoe, unaweza ukaenda, unaweza ukaenda, akawasha magari. Kwa alienda Nyanungu jana mkuu wa mkoa na wenzake, na akiwa na silaha za kutosha na magari ya kutosha. Hakuna uwakilishi wa kijamii katika eneo hilo, hakuna vikao tulivyovifanya. Na kwa maana nyingine mimi alinifix kwa sababu tulikubaliana kwamba tutafanya vikao vya majadiliano, ameenda bila kunishirikisha na anawaambia watu kama mimi nakomesha zoezi. Mimi ninaelewa ninachokifanya hapa. Mimi nilikuwa serikalini. Hii document hii inasema ni mpango kazi wa utekelezaji wa uamuzi wa baraza la mawaziri kuhusu vijiji 975 katika mkoa wa Mara, Septemba 21. Bahati nzuri hapa hapa Mulena ambapo tumekaa leo, nilikuja kwa niaba ya Mheshimiwa Jafo wakati ule naibu waziri wa TAMISEMI, kwa niaba ya Waziri Jafo wakati ule kushiriki kujadili mapendekezo ya mawaziri 8 ambaye yaliundwa na Leti Magufuli na baadaye amekuja Mama Samia akaendeleza na ameshatoa maamuzi. Katika eneo langu la Tarime vijijini nina vijiji 8. Hiyo kata ya Koronga kuna kijiji cha Masanga, kata ya Kuhancha kuna Gibaso, Nyanungu kuna Kegonga, Koronga kuna Kenyamusabi, Nyanungu kuna kijiji cha Nyandage, Kuhancha kuna Nyabirongo, lakini Kuhancha pia kuna Karekatonga. Vijiji 8. Mapendekezo ya baraza la mawaziri walisema eneo la kinga la mita 500 libaki katika vijiji na mipango ya matumizi ya ardhi iandaliwe kwenye vijiji vinavyozunguka. Kwamba hivi vijiji vyote 8 baada ya kupitia mipaka ile na kuangalia zile hivyo vigingi, ile eneo la kinga mita 500 libaki upande wa wananchi. Kwa kilichobaki ambacho nilikuwa kilalamikia tangu maamuzi yametoka ya Septemba 21, viongozi mawaziri wakienda wanaishia Musoma mjini, hawajawahi hata kufika wilaya ya Tarime, hata ofisi kwa DC kujadili jambo hili. Hawajawahi kwenda kwenye zile kata husika waziite, na hata viongozi wa zile kata kwa maana ya madiwani, viongozi wa kimila wale ya kijamii, wenye vitu vijiji hawakuwahi kuitwa kikao chochote.
Wenyewe wamekuwa wakipokea maagizo kwenye simu. Kwa yale maagizo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia alikuwa amesema viongozi waende wakae na wale watu, waeleweshe wananchi juu ya maamuzi haya. Watu wakishaelewa kwenye maswali, kama nilivyosema, kumekuwa na mabishano kwenye hizi GN ya mwaka 68. Baada ya kuridhiana, then waende kupitia mipaka. Sasa jana kilichofanyika ni kwamba hayo yote hayajafanyika. Hii GN wananchi kwanza imeandikwa Kiingereza, kwa wananchi hawezi kuitafsiri. Itakiwa ichukuliwe hii GN itafsiriwe Kiswahili. Wale ni wakulima wafugaji wa kawaida kabisa. Wakishaelewa waulize maswali yao. Wao wanasema wamezaliwa pale, wamekulia pale, wamekuwa wakiishi katika eneo hilo. Sasa jana mkuu wa mkoa pamoja na hayo yote ya kushauri, pamoja na kumkaripia mwenyekiti wa CCM wilaya mbele ya kupiga kura wake, alienda katika eneo la tukio akiwa peke yake, kwa maana ya watu wa serikali wenyewe. Hakukuwa na uongozi wa tawi wa chama, hakukuwa na uongozi wa CCM wa kata ile, hakukuwa na uongozi wa vijiji vile, hakukuwa na diwani wa ile kata, sikuwepo mbunge. Alienda akazungumza akasema, mbunge na wenzake ndio wanakwamisha zoezi la kuweka vigingi. Anasahau kwamba tulikubaliana na mimi nikafanya mkutano kwamba watu watashirikishwa, lakini akaanza kuweka vigingi kwa nguvu. Sasa amezua matatizo mengi. Moja ni kwamba watu wameamini kwamba pale wanakuwa treated as if sio binadamu. Lakini la pili ni kwamba wanadharaulika sana. La tatu, wanafanywa kama ni wakimbizi katika nchi yao. Na la nne, wanaunganisha kwamba kumbe matukio yote ya ng'ombe kukamatwa, kutaifishwa, nyumba kuchomwa, mazao yao kufyekwa, kumbe haikuwa bahati mbaya, ni dhamira kwa tukio la jana. Lakini mbaya zaidi, amesogeza mpaka karibu zaidi na wananchi, hata kinyume na matarajio. Maeneo hayo watu walikuwa wanalima, walikuwa na nyumba zao. Sasa ameenda ameweka vigingi katikati ya mashamba. Kwa hiyo nimeambiwa kuna taharuki, watu wameanza kuuza mazao kwamba ataenda kupigwa, kukamatwa. Sasa na hakukuwa na mjadala wote ule. Sasa nikasema ni vizuri nikawaambia watu wakajua kwanza background. Lakini la pili, nitoe msimamo wangu kwamba mimi ndio mbunge wa lile eneo. Mimi msimamo wangu ni kwamba ile ahadi aliyonituma na tulivyokuwa na viongozi wa kwamba wananchi wale watashirikishwa kwa zoezi la kuweka vigingi ambalo limeanza jana, kwangu mimi ni batili na siliungi mkono kwa gharama yoyote ile. Sipo tayari. Kile ambacho tulikubaliana kwamba alijua kama nadanganya, wangeniambia kwamba hawatawasikiliza watu, nisingewaambia watu. Ningewaambia serikali imesema haitawasikiliza na mkuu wa mkoa ameweka mguu chini kwamba hatawasikiliza. Lakini kwa kuwa tulikaa kwenye vikao vya bunge wote wa mkoa wa Mara tukiwa Bunda, tukafanya mkutano mkubwa viongozi wote wa chama na serikali kwa Mzee Kachuma kule Bokenye akiwepo, tukakubaliana kwamba kama kuna jambo kwenye eneo la matatizo lazima viongozi husika washirikishwe na wote twende site. Kwa maana kuniambia najua nipo bungeni kama zinaendelea, kwa lazima nipate taarifa in advance ili niweze kupanga ratiba, niage bunge, niende site na wananchi waalikwe katika eneo hilo. Kwa mimi siungi mkono chochote ambacho amefanya jana na nasikia na leo anaendelea, mimi siwezi kuunga mkono. Siwezi kuunga mkono leo, sitaunga mkono kesho wala kesho kutwa, mpaka tujadiliane. Na kwa hiyo mpaka unaowekwa sasa ni mpaka wa mkuu wa mkoa, ni mpaka wa Senapa, kwa sababu hata walikuwa na vigingi ni watu wa Senapa. Wananchi wa Tarime vijijini kwenye kata za Goronga, Nyanungu, Kuyancha, Nyarukoba haungi mkono hiyo hoja ambayo inaendelea. Lakini jambo la pili ni kwamba wananchi wasiende mkutano wowote katika eneo lile ambao hauna mwenyekiti wa kijiji, hauna diwani, hauna mbunge, kwa kuwa wakienda watahalalisha haramu kuwa halali. Wataenda kwenye mikutano, watapigwa picha, watakuwa posted, watakuja kuandikia kizazi kwamba sisi tulishiriki mkutano huo. La tatu, kwa mazingira ya Tarime, nikiunga mkono vigingi ambavyo vimewekwa kihalali kwa nguvu, kwa kutisha watu, kwa kunidharau mimi kama mbunge wao, maana yake kizazi kitaambiwa kwamba wakati Waitara akiwa mbunge wa Tarime vijijini na Ngicho akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Tarime, sisi ndio tuliuza watu wetu. Mimi hiyo dhambi sipo tayari kuunga mkono kwa gharama yoyote. Lakini la mwisho niwaombe wananchi wangu wa Tarime vijijini, mkutano wowote utakaoitishwa na viongozi ambao sio wawakilishi wetu na sio wenyeji wa eneo lile, ambao hawana uchungu na sisi, wanatuona kama ni wanyama, wananchi wetu wasiende kuunga mkono wala kuwasikiliza. Na mtu yoyote atakayeenda, mimi nitaongoza kumtangaza kama ni msaliti wa watu wa Tarime vijijini, ni msaliti wa Wakurya na si mwenzetu, labda tafute nyingine ya kuishi. Mimi hiyo ndio msimamo wangu na rekodi yangu kwa sasa. Maelezo mengine yote mimi nafuatilia kwa karibu kinachofanyika pale. Watu wanakamatwa, watu wanapigwa. Diwani wa ile kata aliweka, diwani wa Chama cha Mapinduzi wakati wameenda kufanya mkutano alijibu kuhoji, halafu aliwekwa under custody Yaani walikuwa wanakagua mipaka, diwani wa kata husika akiwa chini ya ulinzi. Na niliwaambia diwani amelalamika na anasema anataka kujiuzuru diwani. Nikawaambia muite diwani, mshushe ile tempa ambayo anayo. Haya ni maeneo ambayo lile jimbo limeongozwa na upinzani kwa miaka 15. Kama nilivyosema, ukichukua changamoto za Komalera, za fidia ya Nyamongo ambao kuna kata 5, ukachukua karibu kata 9 za mgogoro wa mpaka wa Sirari Sibania, ukaongeza hizi kata zote 8 10 kwenye ile tarafa, huwezi kushinda uchaguzi. Wale watu walinichagua kwa sababu wananiheshimu sana. Walinichagua kwa sababu ni chifu wao. Walinichagua kwa sababu nimewajali sana. Ni miongoni mwa vijana wa Kikurya wachache waliosoma na kurudi nyumbani. Na anaishi mazingira ya kawaida kabisa kule kijijini.